Mpendwa mtazamaji, serikali yampongeza GSM kwa mafanikio makubwa yaliyopo ndani ya Yanga. Waziri wa Utamaduni na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ameipongeza Yanga kwa mafanikio makubwa yaliyofanywa chini ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, huku akichomekea kwamba tatizo lililopo Simba kwa sasa sio kwamba timu imeporomoka ila ni kupanda kwa viwango vya soka vya Yanga na Azam FC. Ndumbaro amesema wana Yanga wajitahidi kumlinda Engineer Hersi kwa mafanikio ya klabu yao na maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Mafanikio hayamei kama udongo isipokuwa yamejengwa na kuletwa na watu. Hivyo nimpongeze engineer na mdhamini wao GSM. Yanga imekuwa bora, ndio maana iliweza kufikia fainali za shirikisho la Afrika na isingenyimwa bao dhidi ya Mamelodi ingecheza fainali za ligi ya mabingwa Afrika, amesema Ndumbaro. Ndumbaro ameingizia utani kwamba wakati Yanga ikifanya vizuri klabu yake Simba ni kama bundi amehamia kwao badala ya mafanikio miaka minne nyuma. Sasa kumekuwa na migogoro. Siamini kama Simba ni mbaya, isingefika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Shida ninayoiona ni ubora wa Yanga na Azam, hivyo ijifunze na ikajipange upya. Shida ya Simba na Yanga mojawapo ikiwa vizuri, nyingine inaibua migogoro, hivyo zinatakiwa kubadilika, amesema Ndumbaro anayefahamika kuwa mnazo mkubwa wa Msimbazi. Mnazi mkubwa pia hakusita kuisifia fainali ya kombe la shirikisho FA iliyochezwa Yanga dhidi ya Azam kwamba dakika 120 watu walikuwa hawatulii kwenye viti. Nilikuwepo uwanjani, nilikaa na injinia muda wote, alikuwa anapiga kelele, nikamwambia tulia, dawa ikuingie, lakini yote kwa yote nampongeza kwa kuchukua ubingwa huo, amesema Dr. Ndumbaro. Naomba tuendelee ku like, share na kusubscribe ili kwanza kupata taarifa zinazorejea zinazokuja za michezo. Chao.